Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, siku ya leo mtangazaji Aaliyah amezua gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kumuonesha mtoto wake ambaye amezaa na msanii Diamond Platnumz. Watu wengi sana walikuwa wakitamani siku ya leo ifike Aaliyah aweze kumuonesha huyo mtoto ambaye anadai alizaa na msanii Diamond Platnumz miaka iliyopita 4. Mtoto huyo ana miaka 4, lakini pia ni mtoto wa kike. Tunaweza kusema kwa sasa hivi msanii Diamond Platnumz ana jumla ya watoto 4 ambao amewakubali, kwa sababu mtoto wa Aaliyah Diamond Platnumz unaambiwa alikuwa akimhudumia kila kitu, lakini pia ni mtoto ambaye Diamond mara, mara kwa mara amekuwa akienda kumtembelea, na Aaliyah amekaa kimya kwa sababu Diamond alikuwa ni baba mzuri sana kwa mtoto wake na hajawahi kumtenga mtoto wake. Sasa Aaliyah binafsi siku ya leo ameshindwa kabisa kuvumilia na kuamua kumwanika mtoto wake kwenye mitandao ya kijamii. Amejiuliza kwa nini mastaa wengine wanaweka watoto wao kwenye mitandao ya kijamii, kwa nini mimi nimfiche wa kwangu? Akaona na yeye bwana liwalo na liwe, embu sasa ni wakati wangu wa kumuonesha mtoto wangu. Ukiangalia hiyo picha ya huyo mtoto unaweza kuona ni kwa namna gani amefanana sana na mama yake ambaye ni Aaliyah. Na msanii Diamond Platnumz amekuwa akichukua jukumu zima la kumlea huyo mtoto. Lakini pia tunaweza tuchukue nafasi hii ya kumpongeza sana msanii Diamond Platnumz, kwani amekuwa ni msanii ambaye anawahudumia sana watoto wake vizuri. Ukiangalia watoto wake wawili aliozaa na Zari the Boss Lady Tiffah pamoja na Nillan, basi unaweza kushuhudia ushujaa pamoja na ubora wa msanii Diamond Platnumz. Amekuwa ni mtu ambaye anawajali sana watoto wake, lakini pia amekuwa ni msanii wa kuigwa fulani hivi, kwa sababu endapo atafahamu mtoto huyu ni wa kwake, basi jukumu zima la kumwangalia, malezi yote, basi huwa msanii Diamond Platnumz anachukua hilo jukumu. Hatujajua kwa nini Diamond Platnumz amemchukia sana mtoto Hamisa Mobetto ambaye ni Dylan, kwa sababu mtoto yule Hamisa Mobetto alithibitisha wazi kuwa ni mtoto wake, lakini Diamond Platnumz bado ameendelea kukataa licha ya vipimo vya DNA kuthibitisha wazi kuwa Dylan ni mtoto halali wa msanii Diamond Platnumz, lakini Diamond bado ameendelea kushikilia swala lake kuwa mtoto huyu sio wa kwangu, na amehisi kabisa Hamisa Mobetto basi alimshikisha yule mtoto. Ukiangalia Diamond ni mwanaume ambaye akifahamu mtoto huyu ni wa kwake au damu hii ni ya kwake, kuna namna fulani hivi anamwangalia yule mtoto kwa ukaribu, matumizi yote atatoa na kila kitu. Na Aaliyah kitu ambacho anajisifia sana kwa msanii Diamond basi ndicho kitu hicho, kwamba alimheshimu sana kwa sababu Diamond hakutamani sana mtoto huyu aoneshwe kwenye mitandao ya kijamii. Alitamani sana ifike wakati muhafaka wa kumuonesha huyu mtoto. Sasa hatujajua siku ya leo kwa nini Aaliyah ameamua kumuonesha mtoto huyu kwenye mitandao ya kijamii. Huenda wawili hawa walipanga au tu Aaliyah yeye binafsi ameamua liwalo na liwe, leo namuonesha mtoto wangu kwenye mitandao ya kijamii. Wasanii wengi na watu maarufu mastaa wamekwisha zoea sana kuanika watoto wao kwenye mitandao ya kijamii, ni kama vile fahari yao, na kila mzazi yoyote basi fahari yake ni mtoto wake kama ana mtoto, na ndicho kitu ambacho kimeendelea sana kumuumiza msanii wetu mdada wetu mwanadada Wema Sepetu, kwa sababu anaona wasanii wenzake na mastaa wenzake wanaanika watoto wao kwenye mitandao ya kijamii, wanawafurahia, wanaonesha upendo. Sasa yeye binafsi matatizo ambayo yanampata kwenye swala zima la uzazi basi linampelekea Wema Sepetu anaumia kiukweli ndani ya moyo wake. Sasa Aaliyah ameamua kumuonesha mtoto wake na kuthibitisha wazi kuwa ni damu ya msanii Diamond Platnumz. Kupitia ukurasa wake wa Snapchat, Aaliyah amemposti mtoto huyo na kuandika kuwa baba wa mtoto wake ni msanii Diamond Platnumz, kwa sababu ameandika ni Diamond Platnumz Daughters. Sasa baada ya kuandika hivyo, watu wengi wakawa wanatamani kufahamu jina kamili la mtoto huyu ambaye Aaliyah amezaa na msanii Diamond Platnumz. Na ukimwangalia huyu mtoto amefanana sana na mama yake, ni mweupe fulani hivi, na katika watoto wote wa msanii Diamond Platnumz basi tunaweza kusema huyu ndiye mtoto ambaye ni mweupe sana. Ukimwangalia mtoto wa Zari, watoto wa Zari, Tiffah na Nillan, basi wao rangi yao ni ya kawaida tu. Lakini pia ukimwangalia yule Tanasha Donna ndo amechukua rangi ya msanii Diamond Platnumz moja kwa moja, rangi fulani hivi ya chocolate. Lakini huyu wa Aaliyah basi amevunja rekodi, ni mtoto fulani hivi ni mrembo, lakini pia amefanana sana na mama yake ukimwangalia hayo macho, lakini pia hiyo sura, basi unaweza kusema kuwa Aaliyah amefanana sana na mtoto huyu. Lakini pia msanii Diamond endapo angekubali yule mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye ni Dylan, basi tunaweza kusema Diamond angekuwa na jumla ya watoto watano. Lakini kuna mtoto ambaye ni mkubwa, unaambiwa kabla kabisa ya Diamond Platnumz kuzaa na Zari the Boss Lady, basi huko katika ujana wake basi aliwahi kuzaa na mwanadada mmoja, na huyo mtoto hawajawahi kumwanika kwenye mitandao ya kijamii. Mama Dangote hili swala alithibitisha wazi kuwa Diamond Platnumz ana mtoto mkubwa wa miaka 12 kwa sasa hivi, na ukiangalia mtoto wake wa Zari the Boss Lady huyu Tiffah ana miaka 9 kwa sasa hivi, na huyu Nillan ana miaka 8. Sasa unaweza kuona Diamond Platnumz ana mtoto mwingine wa kike ambaye alizaa huko katika ujana wake katika pita pita zake, na Mama Dangote alithibitisha swala hili wazi kwenye mitandao ya kijamii kuwa alikwenda kumtazama huyo mtoto na kufahamu kuwa ni damu yao, na msanii Diamond anaendelea kumhudumia kama kawaida. Sasa ukipiga mahesabu unaweza kuona msanii Diamond Platnumz ana jumla ya watoto watano ambao amewakubali, wawili wa Zari, mmoja wa Tanasha, huyu wa Aaliyah, lakini kuna yule wa kwanza kabisa ambaye msanii Diamond alimzaa katika ujana wake. Kwa hiyo jumla tunaweza kusema Diamond Platnumz ana jumla ya watoto watano ambao amewakubali, lakini kama huenda huko mbeleni akamkubali na huyu wa Hamisa Mobetto ambaye ni Dylan, basi jumla Diamond Platnumz atatimiza au atakuwa na watoto jumla 6 kama akimkubali mtoto huyu wa Hamisa Mobetto. Lakini kwa sasa hivi ana watoto wa tano tu. Ukiangalia wale wawili wa Tanasha na huyu, lakini pia na yule wa kwanza, basi unaweza kuona watoto wamefika jumla watano wa msanii Diamond Platnumz ambao amewakubali. Aaliyah ameamua kumwanika mtoto wake waziwazi. Ni kama vile unaweza kusema amefanya hivyo kwa ajili tu ya kumuumiza msanii Zuchu, kwa sababu Zuchu amekuwa akijitamba sana kwenye mitandao ya kijamii kuwa anamiliki msanii Diamond Platnumz, na huku Aaliyah akiwa anamwangalia tu mambo gani ambayo Zuchu yeye binafsi amekuwa akiyafanya. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Aaliyah kumuonesha waziwazi mtoto wake kwenye mitandao ya kijamii? Unafikiri Aaliyah amefanya kitu sahihi au ni bora tu angemficha mtoto wake kama ambavyo walikuwa wamemficha kwa takribani miaka 4 iliyopita? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine ya mwao. Ciao.